Donald Trump ameogopa kuishambulia Iran kama alivyokuwa ameahidi, kwa sababu aliahidi usiku wa tarehe 11 mwezi wa 6 kuamkia tarehe 17 ataipiga Irani nzima. Ni yale yale tu ya siku zote ambayo amekuwa akiyaongea. Ndugu zanguni, tuko hapa kukupeni taarifa. Sisi sio mashabiki wa Irani wala Israeli. Kazi yetu ni kuchambua taarifa, hususan kukupa taarifa zile ambazo huaga hauzipati. Taarifa za Marekani amefanya nini ndani ya Irani ziko nyingi tu, na hata vyombo vingi vya Marekani pamoja na Israeli huwa vinaripoti mashambulizi ambayo Marekani ameyafanya, kwa unazipata. Okay, hata BBC wanaripoti sana hiyo, kwa unazipata. Kwa sisi tuko kukupa taarifa za upande wa pili ili kubalance story. Sasa tukifanya hivyo tunaonekana ni kama tunaishabikia Irani. Sisi ni mashabiki wa Iran. Na inafika mbali wengine wakaa kutushambulia kusema nyinyi mnashabikia magaidi. It's okay. Lakini lengo kubwa ni kukupa taarifa. Kwa ndio maana tunakuwa tuko hapa. Ninachokiamini katika hivi vita ni kwamba kama Irani ingekuwa dhaifu, ingekuwa ilishaanguka. Na ndio maana Israeli pamoja na Marekani wanachokifanya ni kujaribu kuichosha Irani. Lakini Irani kwa sasa unaambiwa wamerekebisha makosa yao ambayo angekuwa yanafanya Irani waendelee kuichosha, kwa sababu Syria waliipiga, walikuwa wanaishambulia kidogo, wanaidokoa kidogo, huku wanaendeleza vita maeneo mengine, wanaishambulia kidogo, na mwisho wa siku sasa ambapo ndio wanaenda kuiangusha, tukaona lile kundi la HTC ambalo HTS nafikiri inaitwa, ambalo lilikuja, ambalo kiongozi wake mkubwa alikuwa ndio huyu rais wa Syria Mohamed al-Jolani. Kwa hiyo ndicho walichokuwa wanataka kujaribu kukifanya ndani ya Irani, lakini unaambiwa kwa sasa asilimia za kuanguka kwa Irani ni 30 tu, lakini asilimia 70 wamesimama, wako imara, wako ngangari. Nafikiri mnakumbuka mashambulizi yaliyokuwa yanatokea kati ya Marekani na Iran. Marekani anapiga kituo cha rada pale Qeshm Island, na Iran naye anapiga kambi za Marekani upande wa Kuwait pamoja na Bahrain. Lakini juzi hapa kwa na mashambulizi makali mpaka Muwaffaq Salt Air Base iliyoko kule Jordan, ambako wanadai ndiko nyumbani pia kwa ndege za kisasa zaidi za Marekani, na zenyewe zimeweza kupigwa kwenye hiyo kambi. Lakini wakati hayo yanaendelea, tayari watu wanaoongea au negotiators wa amani kati ya Irani na Marekani walikuwa kutokea Qatar, walikuwa wameenda ndani ya Irani wakienda kuwapa pressure kuwa inabidi mkubaliane. Mkubaliane na hiki ambacho Marekani wanachokitaka, kwa sababu msipokubaliana mashambulizi makubwa zaidi yanakuja Irani. Na Irani wakasema hamwezi kututisha bwana, sisi ni taifa huru, na mwambieni Marekani ashambulie Irani alafu aone tutakachomfanya. Na ndio maana nikakwambia pale mwanzo kabisa kuwa Donald Trump ameogopa kuishambulia Irani. Sasa hivi amebaki kuidanganya dunia kuwa wameshakubaliana, kwa sababu kama mnakumbuka, niwasomee taarifa fulani hapa ili tuendelee hapa. Taarifa ambayo ilitoka kabla ya hiki alichokuwa nakiongea kuwa ataenda kuishambulia Iran. Ilikuwa inasema hivi: Trump asema atasitisha mashambulizi baada ya ombi la Irani, na ikishindikana Irani itashambuliwa kwa bomu. Yaani alisema kuna maafisa wako ndani ya Irani ambao wamemuomba kuwa asitishe mashambulizi. Ni uongo. Donald Trump sio mkweli hata kidogo. Ni mambo yale yale tu. Ile kushambulia ambako walishambulia ile juzi na hii ilikuwa ni kuweka pressure ili Irani akubaliane na masharti wao wanayoyataka. Lakini Irani wakasema sisi ni taifa huru na hatuwezi tukakubali kwa haraka haraka tu useme eti tumekubaliana na hicho ambacho Donald Trump anachokitaka. No, sisi ni taifa huru, kwa lazima zingatie uhuru wetu kama taifa. Hatuwezi tukakubaliana na hicho ambacho Donald Trump anachokiongea. Kwa hiyo ilikuwa ni kuweka pressure ile mashambulizi na nini na hivi na hivi na hivi. Na hawawezi wakakubaliana tu kwa mara moja tu, kwa sababu kumbuka, lazima wapitie vile vipengele. Na sasa unasemaje Irani wamekubali ili hali kuna mambo mazito ndani ya Irani ambayo yanatakiwa? Okay, niendelee kidogo na hii taarifa.
Rais wa Marekani Donald Trump amesema kuwa mashambulizi dhidi ya Iran yataisha hivi karibuni baada ya ombi kutoka Iran. Ule ule uongo naokuambia. Kwa mujibu wa taarifa iliyoripotiwa na Fox News, Trump amesema katika mahojiano kwamba aliamuru kusitishwa kwa mashambulizi mapya dhidi ya Iran baada ya kupokea simu ya moja kwa moja kutoka Iran na ombi kutoka kwa afisa mwandamizi wa Iran. Hata hivyo, vyombo vya habari rasmi vinavyohusishwa kwa karibu na jeshi la mapinduzi ya Irani vimekanusha madai hayo hadharani vikisema kuwa ni uongo kwamba Irani iliomba mashambulizi hayo yasitishwe. Huyu Trump kumbe ni mwongo. Mwandishi wa Fox News pia alisema kuwa Trump alieleza katika mahojiano hayo kwamba mashambulizi yaliyofanyika ndani ya Irani yalihusisha makombora ya aina ya Tomahawk yalilenga rada za ulinzi, vituo vya ulinzi na mifumo ya kuongozea ndege zisizo na rubani za Iran, yani drones. Mashambulizi hayo yanaripotiwa kufanyika ndani ya Irani, kilomita chache kutoka mji mkuu Tehran. Alipoulizwa kuhusu uwezekano wa Irani kukataa makubaliano yaliyopendekezwa na Marekani, Trump alijibu, iwapo watafanya hivyo watashambuliwa tena kwa mabomu. Kauli hizi zinaonyesha kuendelea kwa mvutano mkubwa kati ya Marekani na Irani, huku pande zote zikitoa taarifa zinazokinzana kuhusu mawasiliano na juhudi za kusitisha mashambulizi. Kwa hiyo ndio hiyo taarifa ilivyo kabla ya hiki ambacho nachokuambia kuwa Donald Trump ameiogopa Iran kwa sababu Wajemi walisema watajibu kwa namna ambayo Marekani wanajua ni nini kitafuata baada ya wao kusema kuwa tutaishambulia Iran. Umeona, wanajua. Mfano kwa sasa unaambiwa Wajemi wamelenga kambi hizo za hayo mataifa, Umoja wa Falme za Kiarabu, Kuwait, haya mataifa kwanza yaliyoko Umoja wa Falme za Kiarabu, lakini kuna mataifa ya Ghuba ya Uajemi, hayo mataifa matatu, Kuwait, Bahrain pamoja na Jordan, ambapo sasa walichokifanya wamepiga hizo kambi na askari wa Marekani wamewaua, kwa sababu kambi zile za Marekani nyingi zimeshashambuliwa. Kambi kama 20 hazifanyi kazi tena za Marekani. Kwa hiyo wamepiga kwa namna hiyo. Kwa hiyo wako pale au askari kwenye hizi kambi ambazo sasa imebidi wawafiche kwenye hizi kambi za hayo majeshi ya hizi nchi, na wamepiga. Kwa ndio maana wakasema kuwa tunaelewa ni nini tutakachokifanya. Unaona, ndio iko namna hiyo, kwa sababu makubaliano hayawezi yakawa ya haraka haraka. Kumbe kuna makubaliano makubwa, kwa sababu kwanza wanabidi wakubaliane kuhusiana na mlango bahari wa Hormuz, kwa sababu Marekani anataka mlango ule ubaki wazi, lakini Irani wanasema no, huu mlango sisi tumeufunga na tunataka huu mlango atakayepita hapa akubaliane na kile sisi tunachokitaka au tunachomwambia akifanya. Hilo liko hivyo. Lakini kitu kingine unagundua ni swala la utengenezwaji wa makombora ya masafa marefu, hypersonic na makombora ya ballistic, ambacho pia Marekani alikuwa anataka kisifanywe. Na swala lingine ni swala la utengenezaji wa drones. Maana drones zinazowatishia, maana Iran sasa hivi unaambiwa anatengeneza drone ya kwenda kilomita 7,000. Hiyo drone iko inapikwa sasa hivi, na ametengeneza pia meli ambayo inatoa makombora yanayoweza uwezo wa kwenda kilomita 700. Makombora, meli hiyo kilomita 700. Umeona? Hivi sasa ndivyo ambavyo Marekani havitaki, na kama vikiwepo basi viwe chini ya vibaraka wake, yani aweke vibaraka ndani ya Irani ambao watafuata script ya Marekani, anachokiongea Marekani ni nini. Kwa hiyo iko namna hiyo, lakini pia kitu kingine kumbuke ni swala la uranium. Umeona uranium ambayo ndio wamekuwa wakimkataza sana, ambayo ndio wanasema ndio sababu ya kwenda pale. Lakini nakumbuka juzi hapa Donald Trump anakiri kuwa wamekuwa wakiiba mafuta ndani ya Iran, na mafuta haya sasa Iran sasa hivi wameshtuka, kwa imebidi aongee ukweli. Na siku zote tulikuwa tukiwaambia watu wanasema, oh, najua Marekani ni mkombozi, raia wa Irani wanapata shida, kwa Marekani atawahurumia raia wa Irani kweli? Mnakumbuka wakati wa Nicolas Maduro akiwa pale Venezuela, ni nini ambacho Marekani alichokuwa anakiongea? Ilionekana ni kama anataka kupeleka huruma kwa watu wa Venezuela, kwa sababu aliutangazia ulimwengu kuwa pale Venezuela Nicolas Maduro ni jambazi, Nicolas Maduro yule hafai, Nicolas Maduro kuna moja mbili tatu. Nafikiri mnakumbuka vizuri sana. Kwa hiyo baada ya hapo sasa alipoenda kumtoa Nicolas Maduro, umeona Marekani anaongelea tena masuala ya raia wa Venezuela. Anachoongelea anasema sasa hivi wanachota mafuta mengi sana pale Venezuela. Na mtu mmoja wakati tunaongea hivi alisema Marekani haina shida ya mafuta, hahitaji mafuta. Yani sio kweli, unachokiongea si kweli. Sasa wewe unajua zaidi kuliko Donald Trump. Tunajua kuwa Marekani wana mafuta, lakini uzalishaji wa Marekani haulingani na matumizi ya Marekani. Kwa hiyo inabidi wapate mafuta mengine kutoka nje ya Marekani. Ndio uhalisia wa mambo namna ulivyo. Sasa maana kuna watu wanaongeaga tu yani kwa sababu tu yana mapenzi na Marekani, kwa hiyo hataki asikie unaongea kitu tofauti na Marekani, unaona, au Israeli au Irani, hataki uongee kitu tofauti na hivyo. Kwa ndio maana nikasema kuwa sisi kazi yetu hapa ni uchambuzi, tufanye uchambuzi ili uweze kuelewa dunia namna inavyoenda, lakini sio kwamba tuko hapa kwa ajili ya kupendelea nchi fulani au sisi ni mashabiki wa nchi fulani. Mtu mmoja alicomment kwenye comment nikacheka kweli, alisema sawa chawa wa Irani. Sasa mimi ni chawa wa Irani kivipi? Nafikiri ni kutokuelewa tu. Tunaendelea kuwasamehe na wao, lakini ni wafuasi wetu, utafanya nini? Asanteni sana wana IBM Channel na wana Ukuu wa Mwafrika, niwashukuru sana kuendelea kutufuatilia hapa. Asanteni.